Iya iti ya mamba mutu hanu yabe muchosiba maduzere msasa kisa cha unda ichwichwi ana hanu yabe mu anini siba hanu bwatu bona shitana ula bila na bomona akwepe a ile maki achimi na bibyo mpaka lusuko bake bana bakyo babale hano bana ba mamba mutu me hanu bino to ekecha hano bino iya kyabu yanino iya kyuchusiba hanu lakini chino suku daibu chimone ashimo mone elo marahaba ba wichwa babu nda maeswe bala ba plonger bana zamilia usina maki basanganye mwana banasanga mwana kondishu ibundo la mwana ba uchwe mpaka bakyo uchwe mpaka bintu tabakyo bashiye ewe.
BULUMBA. Je, ushawahi kuona mlima ambao katikati ya maji? Ndio tunapoelekea ili upate kujua ukoje. Na mengi na zaidi, ni sehemu nzuri, ni pazuri, kuna miti, kuna vitu vizuri ambavyo ukipata fursa na tukipata bahati ya kupafika kama ipasavyo utaona. Sina mengi ya kuongea, lazima kwanza ninyamaze nikupe mauonjo baba, waoneshe kwanza aina ya maji huku na jinsi tunavyododa mtumbu na baadhi ya watu ambao tuko nao, na niko na mtu mzima hapa karibu ambaye pia bwana, labda waambie, fanya surprise baba, waambie tunaenda wapi.
Hapa tunaenda BULUMBA. Kuna pale BULUMBA kuna vitu vingi sana. Muna makuku zinalia ndani, muna miti nyingi, kuna samaki ndani, kila mvuvi yote ana roho hapo hapo.
Natumaini utaenjoy, ni sehemu nzuri, watu wanaishi pale, upepo ukija, watu wanaegama. Na kutoka kule Mboko na kufika hapa dakika ngapi hivi tunatembea?
Kuna dakika 46 tu peke yake.
Mpenzi mtazamaji, tupo kwenye mtumbu na ni mashine ndio natembea, tena tupo mwendo kasi sana. Kikubwa tunaenda kule, twende tuangalie, je, ule mlima ni kweli upo katikati ya maji? Ni mkubwa? Ni mdogo? Una vitoto vingapi? Mengi na zaidi, twende eneo ya tukio, twende sehemu husika ili upate kushuhudia. Hapa ndiko kwenye mlima BULUMBA. Ukiangalia mlima mkubwa sana ni hapa, ina vitoto vyake viwili. Moja hiyo hapa na nyuma ya mlima huu kuna kingine kitoto cha huu mlima. Ni mlima ambao katikati ya maji, mlima ambao wenye kuwa na historia kubwa sana kwa Wabembe ambao waliishi Fizi, ama wewe Mbembe ambao uko nje ya Fizi, unaweza kuwa uko Kongo ila ukawa nje tu na tarafa ile hapa la Fizi, ulikuwa hujawahi kusikia mlima wa kwenu, ndio huu hapa. Karibu bwana, karibu mpenzi mtazamaji.
Huko mnaingiaka watu.
Watu wanaingia kama
Hautaingia na nafasi ya kukala, unakulala utalala huko.
huko kwetu tunapanda huko. Nyumba iko hapa.
Malungu bale betu betu tele betu bedu wana bakyolo bedu tolea.
Huko
Hii yote hivi ni kilima, tunaweza tutazunguruka, mtaikamata yote, tutazunguruka hivi.
Amaka poko njia.
Ah, tuzunguruka na mashini hivi.
Na mashine.
Tukizunguka hivi unaenda panjia fasi moja hivi.
Ah,
Ndio tunapanda hivi.
Eba hii kuku balibeba kabisa.
kuzunguruka tunapanda.
Atazunguka.
Hawa bachawi balibeba ile kuku kabisa. Kwenye tukaribisha.
Kutokana na historia nyingi ambazo tunasikiaga kwa wale ambao waliwahi kufika hapa, kwa sababu na mimi ni mara ya kwanza kukanyaga hapa, ila namshukuru Mungu pia nashukuru na wale ambao wanaishi hapa katika hali ya kulinda mlima, wale wakoko wetu. Mungu endelee kuwabariki na endelee kutujali sisi wajukuu, maana tumefika sehemu husika. Ila hapo wanasemaga ukifika kuna kitu kinakukaribisha. Ukifika mara ya kwanza unasikia kuku huwa inawika, ila leo bahati mbaya haijasikika na hatujajua kwa nini, ila kuna baadhi ya wakaaji wa hapa huwa wanasema kwamba kile kitu kinafanyika na huwa kinasikika. Habari yako kaka?
Habari ni mzuri. Hapa tuko BULUMBA. Na hivi tuko BULUMBA hapa kuna ikala kuku dume na huu nafika inawika mea, lakini naona wenye maarifa yao naona iko sawa, shaichukua mea, lakini naikala hapa kila siku kabisa.
Ila hiyo kuku inakuwaga niko hapa na mtu akifika lazima iwike na mtu aisikie.
Ndiyo
Unawaza wenda inatokana na nini kutokuwika kwa kuku?
mi nahisi kama inaonekana vile ni ya maarifa, stadile wale waliweka ndio walikuwa ichukua.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyopata kusikia ni kuku na kwaga iko hapa, ni kuku yenye kuwa na maarifa, labda wahusika ambao wanaimiliki hawakutaka leo isikike mbele ya KTV upate kushuhudia na we miujiza ya mlima huu. Kwa mengi na zaidi tutazunguka kwa pamoja. Hebu fatana na mimi, tunaanza kupanda mlima ambao unaitwa mlima wa BULUMBA. Kuna mtu mzima mwingine ambaye nakutana naye hapa, lazima niongee naye mawili matatu. Habari yako mzee?
Habari yangu ni mzuri kidogo.
Naona hapa tuko juu kabisa ya mlima. Ni mlima unaitwaje?
Huu mlima unaitwa BULUMBA.
Kuna nyumba hapa watu wanaishi, mvua ikitukuta hapa tunaweza tukaigama.
Hapana, hapa kwa nyumba yenyewe ni majiwe tu, yani mnaonaona. Njoo nyumba zenyewe watu wanaingiaga ingiaga humu pembeni pembeni. Humu njoo nyumba, hata mvula inyeshe aje, yani hauzi koroana kabisa.
Naona hapa kuna jiko, kama kulikuwa kunapika watu hapa chakula. Jiko hili hapa. Eh bwana, hebu niletee, cheza na kamera huku kidogo, watazamaji wetu wapate kuona hichi ambacho kiko hapa. Hili hapa ni jiko. Je, hao watu wanaishi hapa ni wavuvi au kuna watu, baadhi ya watu wengine ambao wanakaa humu? Kwa sababu hapa ni jiko, watu wanaonekana hapa kuna watu walikuwa wanapika na kula na kadhalika.
Hapa wenye walikuwa napiga walikuwa ni wapeshere, wakitoka kule mchikavu wanakuja kuroa huku, baadaye ndio wanakuwa wanapiga hapo, wanaleta chakula yao kabisa, wanapiga ugali na samaki wanachoma wanakula.
Labda nyie ni wenyeji sana wa hapa, ni wenyeji wa hapa, mna mengi ya zaidi ambayo nyie mnajua tofauti na sisi, ama sifa za mlima huu mnaweza mkatuambia ili watu waelewe kweli hapa tulipo tumefika kwenye mlima wa Bulumba.
Huu mlima ni mlima ambao wakoko ndio walikuja wanatuletea huu mlima. Hata sisi watoto tulimezaliwa tumekuta tayari huu mlima umeshafika hapa. Lakini kwa mazungumzo ambao watu wanaongea wanatuambia kama mlima huu umetoka sehemu zinaitwa Kabimba kule Masima lake ya Kalemi. Hiyo ndo ililetwa hii mlima hapa. Mingine nabaki mizimu, ingine nabaki mizimu ni ubwari huku ndio ingine nabaki. Hii ndio wanaita Bulumba, hii ndio nabaki iko hapa.
Ila huu mlima una miaka hapa na wanasema kwamba eti ni mlima ambao unatembeaga, ila cha ajabu mlima una miaka mingi sana tunaonagonaga hapa. Kwa hiyo labda enzi zile kipindi nyie hamjazaliwa, kwa sababu sisi ambao tumezaliwa mamil nefsa na wanatukombia hivi hatuwezi tukaijua zaidi sana tofauti na wale ambao walizaliwa enzi zile.
Ndiyo hapa zamani wazungu walikuwa wanakuja kuomba hapa. Zamani hapa ulikuwa kunapita hata sehemu boti ipite pembeni, liani kitoka kujuu kianguka kwenye boti inakwama juu. Wakoko ndio walikuwa wanatumikisha vile vitu. Lakini wapadiri wakati walikuja kuombaomba huku, hiyo yote ambayo ilikuwa hapa wakatubeba maarifa yote, ikabaki tu ni majiwe tu, mlima tu hivi hivi. Lakini wale wa ujuzi wao wanakuja wanaomba wanarudi.
Kitu ambacho tunajisahau sana sisi watu weusi ni pale tunapokuwa tunapoteza mila na desturi zetu. Ndio.
Luno lukulu yena wana male malungu imalo tusukumina mpaka male malungu matu unda ni iba maseto mwene tuzwa ni afizi. Luno lukulu luna miaa karibia maelufu lole yano mpaka lwachule a partir ama mwa wa elufu imwe na makana matosha ubanda wo tobito bado tatuna bochwa mpaka luno suku bino tushile batu bazima toele na luno lukulu tomolomona. Luno lukulu lulukulu lwachule Isaka mbo emuchibwa atanga o atanga ile mboka muchiwa makalemi abemba iwe eke chinungolo sana obanda mahaki. Sasa iyo chachule chibile ngolo chibile machana na nlumiana. Sasa ipindi bachule machana na nlumiana, nlumiana aloshikala ngila iwe muchibwa mizimu aloshikala fasi mubuchibwa mizimu na china bule bobwale bwa buchibwa oli orasi olya dine bala bakyo ya olya bobwale bwa olya banika bakyo bona ibitulu ile olya onchanga. Kisha ho no bulumba onu machana ono ashichwa mara moja ti mpaka sehemu chano amboko na takyo bamboko nkamilifu akyo baimanina no mwilila imu akalima aimanina kabisa zaidi. Ipindi alula hano basoshi bambuka bazee ibalo sherekia ewe impikela mashangwe ashimana ashibota bana bake babili wa machi na wanlume bosi babili bale yano bale wa masa kabale baachana babili kabala lumiana babili bosi bale yao umono unguchula manda ni nabu yochule hao. Sasa bano abwana ipindi bachule ano bimuba bitu byabula sana tabi mulo ovyo ovyo. Midi twenene ya tutuzere ya nchuba ano bimukashi ba mianya yani bimuba uyungwa mi emulila ono me mambuchi o chimulila makokoriko mashuka chimutambwa hii zamani ekyo bachungo musaka paroasi ali chomba omba ano batote mwitana pembeni bino te bino bile ano boti tani mongao ina maana ani ashisaki onu yoruka ola bila boti akashi mama wao hivyo babi mukashi yela mwikechi sana isina lolo kulu changana na gisi bimu bana chila puissance ne pindi bachungo balo shiriki shiriki sana imango chomba omba no ato chachose puissance chibisha sangwa sangwa ano chose bae a bino shilingana bashile batongana bashimo chubi ombele chaniwe twaye wabitu byose nabazu nabakyungu na toso itabile bashanji chobe ama oo chino suka chimo ba oba oo mulolo kulululu lolo anlome lolo ochwise ochu nabo
Lono lwa machi lwa mlomo onui nabona mpaka tina mlomiana loshikala mizimu ni mizimu na chini.
alo shikala mizimu ni mizimu na china. Sasa uno abuchibo ibulumba naye mumu mbulumba imuba oo imumulila yanlume lakini bakyule chicho oo bale batu ba musenge bakyosaka umbuka obachu chibunda bayo olya chile oo chikyo chobe wana wa kanisa yedake lomo baitawala Ibatu bakyo chwanjila chabo o bachuchishika uno mbaki ombele yengelecha bashuulu yengelecha malungu.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, tuko tunapiga historia. Labda mzee ameongea lugha nyumbani, lazima nijaribu kuelewesha kidogo. Huyu mlima ni mlima ambao ulitoka sehemu za Kalemi huku, sehemu inaitwa Kabimba, na ilikuwa ni mlima wa mwanaume na mwanamke. Mwanaume ndo alibaki kule, anaitwa Mizimu. Mizimu ni sehemu za Ubwari. Ubwari ndio kumebaki Mizimu, Mizimu na jina. Huyu ambaye alikuja hapa ni Bulumba, ndo mlima ambao uko nyuma yangu. Hichi ambacho nimesimamia mimi hapa Rashidi Lusambo ni kitoto, na nyuma kule kuna mtoto mwingine. Isitoshe zamani hapa katika majira saa 6 ya mchana palikuwa panasikika miujiza ya kutosha. Kuku zilikuwa zinalia, kondoo, mbuzi na vingine vitu mbalimbali, mara shuka na kadhalika. Hata wavuvi na wababa zetu pia ni hadithi ambazo walikuwa wanahadisia kwamba hata saa 6 usiku ni vitu vingi sana vya miujiza vilikuwa vinafanyika hapa, na hapa palikuwa panawaka. Kutokana na hiyo hali, wazungu mapadri wakaanza kuja kuomba, mimi na wewe hatujui, no, walikuwa wanakuja kuombea kuhusu nini. Baada ya hapo vile vitu vikaanza kubadilika badilika, ikaonekana labda kuna baadhi ya vitu ambavyo wazungu walipeleka, na baada ya hapo jani ilikuwa ikitoka hapa ikienda, ni meli ilikuwa ipiti karibu na mlima au boti ilikuwa ipiti karibu na mlima. Kwa hiyo jani ikitoka hapa ikiangukia kule kwenye ule mtumbu, lazima kule ajali ifanyike, izame. Na mwisho wa siku hali ikaendelea kuwa aje. Baada ya hivyo vitu, basi makanisa waedake wanani walikuwa nakuja kuchinjia makuku, kuja kufanya mambo mengine katika hali ya kuamini kwamba hii ni mlima wa Bakoko wa mababu zao, na ndio mlima ambao unastahili pia watu kuja kuongea na mababu zao. Ila baadhi ya hivyo, na siku zinavyozidi kwenda, vitu vilianza kubadilika mdogo mdogo mpaka sasa hivi. Apartire aba kyongi mango chombela na kadhalika na bino wamonete swasio eshikyo babile lokolo tofauti na al na bino
Situation bino yashishanje lombaka bapeshere kwanza benyewe bashimu uchwano ni lala hano ichuka miima bachuke hano balye nabo abana bo mabwe bibiti mpaka shiwile mbula. Ina maana byose bibili hano byaule hata ino ipinde abita bile bita bamai mai babe akinono lokolo nipinde bamai mai babe akinono lokolo bechu bachika nolo kama mama wana wososa shibwa aije bwake bwa mupya mupya bale bechu babo ipindi mupika pika mabombe onu byashichika yose byashiota byashimena byachi bya mupya. Ina maana cha chose byose birimo bya abashu ulu cha witu byose byaluma tu a isina sinelea milio milio masase manini manini tusa bya tu ababijenga nge nafasi fulani obi jenkarte weno ichanga ino tushikyo chose bano bapeshere babeni tawole yose ile ibakyo mona yasona ikyo balonge wano ikyo bafasi bunda bafoto tubino basi.
bitwete bibyo mbechu asa melongo e bembe tamamone tibila ichiminya bakoko ile mitu ya mulumanga sana.
Ao kabisa twashichulukumbo onu madeja twabo wa mda bakyungo bo abyamanga bakyungo kabisa bato a uzamini yose bile ekechano bale bakyungo na ipindi balo akana bakyungo benene bano matu amono mbuka tabakyo ubalonge mu bapadiri.
Au wapadiri labda walikuwa ni wapadiri wa kizungu au weusi, kwa sababu kuna wapadiri wazungu na weusi pia.
Walikuwa babile bapadiri bekyungo babile bakyungo bala bamwe kuwama bapadiri na china babile bakatolika ibe musakala paruasi ya Katolika ba achwe ano na vedete ba cho omba ba ombe ba ete byabo longe ba oto ebibi na bibi nipindi balomalizaka bana balo patakano bana aya mpaka lunsuko tatukyomanya ka bakyo beo ka ba ule wa bakyungu tatuiki.
Apare nicho unano ni watele cha batu ano icho watele cha batu ano itani be watele cha batu bile itena labda ichuna mango balo mona echanga maxida motoke ano na ano maboti zama mameli na binge na binge bashimona tamango bashiolo chaweto balo kwa mangasana bashichwe tibili perimetri chongana abulu mbakalu itena nibe imango watele cha basafiri tamamango pata pata mali maksida mango tofauti na malenga meto nibe bachulwenda pelo chose boboe a mboto shikila lukulu swate babe mochio na ano mbakalu itena nibe iwatele cha basafiri ba mango safiri anu mango itana bien bien o salama bile mango zam.
Ndiyo baadhi mango cho naona bibe imuchuyo nambaka namo itembele tatubi mutambikia yohano nepindi bachule baonaona bashanji mango cho tambikia pandikia ipandikia uno mabote mabibi majita na tampembeni hata ona chwa nyaka watari ule boti sina lo muhano sasa ulunusuku ba yane ano batu basale nyaka wa awe Babundilonge safari ba aye ina maana bilimwe bambele niwe taene tanano boti ye mukashe tajali te mwetalonge majali mpaka bila wasi bimutumi ishibo mbele tabi ekyobe olungi.
Mpenzi mtazamaji, mlima huu una historia kubwa sana. Mlima huu una historia nyingi ambayo mimi na wewe tulikuwa tujui, na tumaini leo tunaanza kujua baadhi ya moja baina ya kimoja. Kwa Wabembe ambao wako nje, kabila nyingi ambazo zinasikia kwamba huku kwetu tarafani Fizi kuna mlima ambao unakuwa katikati ya maji, ndo huu hapa. Ni mlima ambao unaitwa Bulumba. Na labda niulize swali lingine, ule mlima wa mizimu, je, nao uliwahi kufanya miujiza kama hapa hivi?
Ndiyo. Ayonge mizimu ayonge byo bibyo tabi mwita na mtu ovyo ovyo wala boti. Mbake ongwe kwanza china mizimu. Ina maana ile mizimu tuna china. Mbake onga abile nkatikati na maki baada maki masha masha na shena washikwama sasa na nchanga bino wabundana kabisa umuchunge na nchanga. Aonge ala kitabi mwita no ovyo ovyo. Kwanza duzere tu. Abi mwitano. Yobi mwenyewe mwana miujiza bino maduzere ya nchuba. Ya wale mizimu lakini ayanga mizimu bibi byose tumotendao ayangeta ikyo balunge imu itu yose ashilengana.
Eske bapadiri nabo balusaka no bosafiri mpaka iyo ete tibimu ete kawaida ano bino au bya après buimango cho icho priano mpaka luikeme abyo bito ola na obyo wacha oshikala usalame te ano no sibya ubini.
Ndiyo bai musakano bapadiri na mavedete bai mpaka ole mizimu mpaka ole mizimu ole dino kiwenge kanisa wa Katolika ule. Ba aili bana ya ule ba yingi cha kanisa ule me ba ombe kwanza ule mizimu ba ombe ba ombe ba ombe imaiza labu yombe bechutukiri ni ba muomba inde bali nchingi cha bongela fulani chiba muita. No iya ite ya mamba mutu hanu yabe muchosiba maduzere msasa kisa cha unda ichwichwi ana hanu yabe mu anini siba hanu bwatu bona shitana ula bila na bomona a kwepe a ile maki achimi na bibi mpaka lusuko bake bana bakyo babale hano bana ba mamba mutu me hanu bino to ekecha hano bino iya kiabu yani ino iya kyuchusiba hanu lakini chino suku daibu chimone ashimo mone elo marahaba ba wichwa babu nda maeswe bala ba plonger bana zamilia usina maki basanganye mwana banasanga mwana kondisi ibundo la mwana ba uchwe mpaka bacho uchwe mpaka bimta bacho bashie ewe mpaka ba uchwe bibalo bibamu no babe eano ba uchwe ba shikula mwana na mpaka to matenda ale o manda na maki.
Hapa mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa ambako tumekaa ni jiwe, ila hii hapa ni sehemu special ambako mamba mtu alikuwa anapenda kukaa. Waswahili wanamuita nguva. Ya, kama sipotoki na wewe nguva. Hapo ndio alikuwa anapenda kukaa. Sasa kwa siku hizi kama unavyopenda kusikia mzee amesema kwenye lugha hii yetu ya asilia kwamba siku hizi mamba mtu haonekanagi tena, ila wale ambao ni wavuvi ambao wanakuwa na ile kazi ya kuzamilia chini ya maji wanakutanaga na baadhi ya watoto. Kuna watoto na mpaka sasa hivi wako chini ya maji, ila kwa kuwa tuna ule uwezo na tuna zile nguvu za kuwaona, hatuwezi kuwaonesha. Kwa hiyo ni mlima ambao una historia nyingi sana na kuna baadhi ya vitu vinahitajika hapa ili kile kitu kionekane. Kwa mengi na zaidi, labda una kingine ambacho ungeongelea kuhusu hii nafasi ambacho hatukukuuliza, wewe ndio unakijua zaidi.
Ano ale atu atenda nebo bale bashuulu witu iba to kabila unoso uwezo wa uno kama tumwejifune leo bashuulu bikilele byose ekile kidogo twikilele twimubona bazee lakini wenu kyanga tabe mu buchimone ete mamba mtu tabe mu buchimone ewe mpaka tushikyo chose ba onu anjolo elo mpaka ekolo ta ole yose shetani yose ile yoshimone ta ole yose yasore yoshimone.
Labda oshilengeno mwishimonda imanya zaidi echangama mba mtu ami ana ano icho ana ano wale babilokwimonewe abala lamma yake banasangana nake tamuzuru au ibatatiza zaidi.
Tabe muzuru ebo labda obuochwe ni bo wachwa miswi cholonda wake mwana aizi cholonda ewe ha wibe mwe ana lakini kama wachwa nchobe misho fulani fulani tu kwanza weti mwana obe tu na umatu aingile makimaki aya bibi.
Ni mtu ambaye wenda kama sisi Kibenge TV tumefika hapa, tumekuja kwa nia nzuri, hawezi kutuzuru. Ila ukija na nia mbaya ya kumtatiza, kumvuruga, utakuwa hauna bahati. Kwa hiyo ukija hapa uje mtakatifu kama tulivyokuja sisi kwa nia nzuri, utatoka hapa uko salama. Sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kafika kufanya utundu, vurugu hapa.
Mtaule.
Yusu baba mbami na bange bakyochoelela.
Ndiyo bami anu ifasi abami baki ucho bachoelela bacho itabyabo ba oto anyi bya bibyo.